Hii ni Indundi Sport, tunaalika wachezaji, makocha na viongozi wa matimu mbalimbali na kadhalika. Hii ni Indundi TV Sport, update zote za Burundi ni hapa.
Kama gisi mmeona tayari tumekusha kuja hapa kupokea timu ya taifa ya Intamba mu Rugamba ambayo kwa kweli ni furaha kubwa sana. Ni mambo ambayo yalikuwa hajawahi kujitokeza Burundi kuiweza kufunga bao 5 ugenini. Kwa kweli Intamba mu Rugamba mida tu itaweza kuwasili hapa kwenye uwanja wa ndege wa jijini Bujumbura na kuweza kuongea mawili matatu na kocha aidha na mchezaji mmoja. Ni kipigo cha mbwakoko cha bao 5-2. Ni siri gani hasa mliweza kutumia?
Asili ni mpira, ni kucheza mpira. Tumecheza na Sudan du Sud, ilikuwa ni machi yenye tunapashwa kuja nyumbani na point 3, lakini gisi mmeona, nafikiri mmekuwa mlitetemeka hapa Bujumbura. Wametuanza goli wakatupachika la pili, tukaenda tuko 2-1, lakini kabla hapo tukaweza kujirekebisha mu vestiaire na ndio tukaweza kurudia na nguvu mingi tukapiga hizo goli.
Na vipi tumeona kwamba ndio mara kwanza Burundi inafunga bao 5 ugenini. Hii sura kama gisi uliona hii sura, tutarajie tena tutaanza kuiona hii sura ya hivi mechi ya Gabon?
Sura mwishaona ni mingi. Kwa hivi ndoweza nikasema ni vyenye mu vyenye biko vinakuwa ni masibuzi tuko tunafanya juu ya ile masikilizano ya wachezaji. Waishaona kama hivyo wanaweza, waishajiamini. Nafikiri hivi tusirudi nyuma, tuendelee, na ndio maana nasema siwezi kusema kama sio itakuwa vile vile, unaona mpira ni kigeugeu, lakini utajaribu kwa nguvu zetu zote na washabiki na wapenda mpira wote, tutajaribu tena kuandaa tena tena zaidi juu tuweze kuwakiza hii sura, juu unaona ni sura nzuri kisi tunasema, lakini sio kufika na wajitapia ni sura nzuri ufika unalegeza. Inafaa tunaongezea nguvu na tuongezee hiyo sura nzuri.
Na tumeona mechi hii mechi inakuisha, mechi ya Sudani ya Kusini. Tumeweza kupigwa bao 2 ambayo ndio mara kwanza Burundi inaingizwa bao 2 kwenye lango lao. Hii iweze kuleta shaka kwenye mechi ya Gabon.
Na ndio maana nasema kama umeona ile sura ilikuwa ni palikuwa pressure mingi, pressure mingi kwanza tunapaswa kufunga machi, tunapaswa kufunga machi. Ndio tumejaribu kipindi cha pili tukaweza kuongea na wachezaji wakasikia kama bila pressure, akitia pressure kufunga itakuwa ngumu, lakini wakatoa pressure na ndio tukaweza kupachika hiyo magoli 3. Na gisi imekuwa ilikuwa ni match yenye iko nguvu sana, juu na match kama mko mnapigania pointi 3 na wale wengine hawajali chochote, inakuwa ni match ngumu. Na hii match ya Gabon pia itakuwa match ngumu, inafaa kwa sai tunafikia hapa tuanze kila mtu kivyake aanze kuandaa kuchanaweza juu tuweze kufika mwezi wa 3 tushakuwa tayari sisi wote. Asante.
Na Warundi wote unawaambia nini?
Nawaambia ule umoja wetu tulifanya match ya Mali na tuendelee hivyo hivyo, tuache mihali, tuache kuandika andika vitu haviwezekana. Kwa hivi nafasi yote tuoneshe kama tuko kitu kimoja, tuoneshe kama huu ushindi tunautafuta juu, na msifikiri Gabon inakuja kusinzia, na hiyo pia inakuja kutafuta ushindi. Juu ikifunga inapita. Ndio wanasema njoo kuonesha sasa kama wanakuja kuchezea kwetu, tuongezee nguvu za upendo, tuongezee nguvu kila kitu, munjia zote. Kama uko na mchezaji, kama unaweza kuongea, nimwambie aongezee mazoezi ile alikuwa anafanya zilikuwa kidogo, aongezee tena juu tuweze kufika kwa hiyo match mwezi wa 3 wote tuko tayari.
Kocha, unashutumiwa na watangazaji kwamba hautoi interview. Hii wewe unaiongelea vipi?
Naongelea vipi watangazaji, ubaya wenu, mtu akianguka amsemaki, mnamtukanayo kila siku, na hii kazi yetu ni ngumu. Hivi inakuwa mwaka wa pili niko kocha wa national team kama Murundi. Haki sijawahi kuona mlitukana wale wazungu wote, sijawahi kuona mliwatukana kama mimi. Au ni juu pia tunaongea lugha moja, yani ile ya nyumbani inadharau. Na ndio maana mpaka hivi kama hamjajua kujua kama kocha ni kazi yake ni ya wapi, juu kazi yetu ni ngumu sana.
Na muache vitu ya kuwa mnasema fulani fulani fulani, acha wachezaji wafae kitu kimoja, na njoo imeweza kutufikisha hapa. Kumbe sasa mkijirudia yeye kwa au mkitaka mnakuja tunaongea juu ya kujenga kitu kimoja, juu ukisema wao vibaya, mi kwanza kama kocha ndasika juu na uwanja unaweza kumshinda. Na wewe pia uchezaga mpira usidanganye watu, unajua matatizo ya mpira. Kumbe sasa tuweze kisi nimesema tukue kitu kimoja na tuweze kufika mbali tuko pamoja.
Kocha, pamekuja wakocha wa kizungu wa Kiarabu hapa, tutarajie kwamba wataandika historia kuzidi wale ambao walikuwepo hapa.
Ndio maana nasema mmeanza mnasema kocha wa Burundi hawezi, acha tulete wazungu. Wazungu pia hakuna mzungu aisha faa machi 5 bila kupigwa. Lakini pia mngai mnataka wazungu wafanye. Yeye tunasoma tunavisoma na tukiwa wakienda kusoma wala tuko wote. Kumbe sasa jaribu mujiaminie kwanza, muamini ba kwenu. Mkishawaamini nao wataongezea nguvu. Mkiendelea mnawadharau itakuwa hivyo, mtakuwa mnaita wazungu wanapokea franga mingi, na kabla hapa kwetu tunaweza. Angalia hapa East Africa wapi, angalia wakocha washaanza kwenda mbalimbali. Juu ya nini? Juu hapa Burundi formation iko sawa, direction technique yetu inatumika, federation inatumika juu ya pia kuendesha mpira wetu uende juu. Kumbe sasa ile tulifanya sio mashaze, sio madawa, ni kazi tuko tunafanya. Ni kazi tunafanya uwanjani, tunaenda tunasoma, tunaenda makosi fulani juu tuweze pia kuendesha mpira wetu wa Burundi.
Tunakushukuru.
Asante.
Jonathan, uko goalkeeper ambayo umeshachezea timu ya taifa mechi nyingi, ukihusikana na mikwaruza hiza matatizo ambayo umeshapata kwenye goli. Vipi mechi hii yenyewe ambayo mmeweza kuipiga kipigo cha mbwa koko hii timu ya Sudan Kusini bao 5-2, uliona vipi? Ni kipi hasa kuweza kushinda hii timu ya Sudan ya Kusini?
Kitu kimetusaidia cha kwanza ni upendo na objectif yetu nayo, kwa sababu mechi ilikuwa rahisi. Na Sudani hiyo mnajua imekuja hapa Burundi, sio ndio Sudani tumekutana nayo. Walikuwa mabadiliko, walikuwa wachezaji wapya, unasikia. Na inasemekana kwamba Gabo imetia mguu wa kazi ili wazidi kutuharibia, ila kwa sababu ya umoja na upendo wetu nao na nguvu pia, wachezaji wote kwenye matimu yao wanatumika, wanajua objectif wanayo, ndio imetusaidia kushinda mechi.
Na palikuwa pana muda mrefu kuingizwa bao mbili, vipi kulikuwa uzembe gani kusudi mabao mawili yaweze kuingia?
Uzembe ulikuwepo kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa na kadi za njano. Sasa aisee walikuwa wanaogopa sana, palikuwa hiyo kitu kidogo cha kusema nisipati kadi ili nikose mechi ya Gabon. Hiyo kitu ndio kimetuangusha kidogo zile dakika za mwanzo mwanzo, ili tukaweza kuitika tunafungwa bao na bao zenyewe zimefungwa na uwanja ukiwemo, kwa sababu mpira unadunda huku nini, unajikuta goli linaingia kama hivi.
Na vipi tunaona kwamba mmekuja wachezaji nusu.
Wengine wamepitia, tumeachania Kenya, kila mtu ameenda katika timu yake yenye anacheza. Hata na mimi ilikuwa hivyo, ila mimi nimepitia hapa kwa sababu ina matatizo inabidi nirekebishe, afu ndio niende katika timu yangu.
Na tukirudilia tena kwenye mechi ya Gabon, tunaona kwamba uliweza kuingiza bao mbili. Hii tatizo la kuingiza bao mbili haliwezi tena likatokea hapa kwenye mechi ya Gabon mwaka ujayo ambayo itakapokuweko nani mwezi wa Machi.
Hapa ni nyumbani, confidence ninayo hapa. Mechi ya mwisho na imani sitafungwa goli, kwa sababu hapa inakuwa na nguvu za ziada zingine, public inakuwa ni yetu na ndio faida yetu, haipaswi kuwa ni yake goli ya
Na kuna habari zinasema kwamba Jonathan hachezi Tanzania. Vipi unaingilia vipi?
Tanzania sisi sichezi. Nimekuwa nimeshachukua nafasi yangu ya kwanza, ila nimekuwa nimepata majeruhi wakati nimetoka kucheza mechi hapa. Nimefika nimecheza mechi ya biashara ya nimemaliza mechi nimepata majeruhi, nimekuwa chini kitu cha wiki moja na nusu. Hiyo lazima ieleweke. Inabidi nipate matibabu ya dokta, nione nikaanza mazoezi. Na hapa kwa timu ya taifa nimejiunga, nimekuwa sijacheza mechi. Nilikuwa sijacheza mechi kwa sababu nilikuwa toka majeruhi, nimechukua experience yangu ninayo.
Leo hivi Warundi wanataka wajue Jonathan anacheza wapi, anacheza kwenye timu gani?
Ya, Warundi mimi nacheza timu ya Tanzania inaitwa KMC. Ni timu ya manispaa ya Kinondoni. Sio timu mbaya, ni timu nzuri na ina wachezaji wazuri na mpaka hivi bado inasajili. Ya, naongeza nguvu na imani nitamalizia msimu, nimetia mwaka umoja. Msimu ujao na imani napata timu nzuri kwa sababu gisi hizi mechi zinaendeka na njoo gisi marshe inapatikana.
Mechi ya Gabon mnaiandalia vipi?
Mechi ya Gabon najiandalia vizuri kwa sababu itatizamiwa na watu wengi sana, kama ni wa manager, patakuwa watu wengi kutoka nchi mbalimbali, nikizani itaoneshwa live. Kitu ninategemea tu tafanya vizuri ili nipate chance mwaka mwingine nipate timu ya jina.
Acha tukushukuru.
Haya, asante.
Naam, kama gisi mmeona tumeongea na kocha Olivier NIYUNGEKO, kocha wa Intamba mu Rugamba pia na goalkeeper wa Intamba mu Rugamba. Hapa tulikuwepo kwenye uwanja wa ndege, Indundi pekee ndio ilikuwepo kuweza kupokea hii timu ya taifa ya Intamba mu Rugamba. Acha niwashukuru na kuambia bye bye, kunako tena majaliwa Mungu akipenda.
Hii ni Indundi Sport, tunaalika wachezaji, makocha na viongozi wa matimu mbalimbali na kadhalika. Hii ni Indundi TV Sport, update zote za Burundi ni hapa.